Oh yeah.
Wanakutukana nini wakati levo zako hawafati? Ni mbwa uswahilini bwana, hebu achana nao hawang'ati. Hizo ni moja kati ya mistari za Rayvanny Vanny Boy, kijana anayefanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Hiki ni kizazi chetu bwana. Kijana huyu yuko chini ya lebo ya WCB na hivi karibuni ameweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Chuchuma na hadi this time iko number one on trending katika platform ya YouTube. Nipende kukusanua wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa kabisa, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha utani on za notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia zile update zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku hapa hapa 2GETHER We Can. E bwana, Rayvanny Vanny Boy ameweza kuachilia ngoma jipya kabisa ambalo linaitwa Gimme That. Gimme That ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka. So unajua Rayvanny bwana akisimamaga sehemu ni moto wa kuotea mbali. Mahazi fulani hivi, abu maadhi fulani hivi, yani ni ngoma fulani of course ambalo liko vizuri sana, ambalo unaweza ukampigia mpenzi wako, baby mama wako, mko sehemu fulani hivi mkawa mnasikiliza. Of course inakuwa ina sound kinoma, kwa sababu mle ndani kuna maneno fulani hivi ya vijembe jembe sana kuhusiana na wale ambao unakuta sometime anajipendekeza pendekeza kwenye mapenzi ya watu. Anasema kwamba unaogopa nini bwana wakati levo zako wewe hawafati? Ni mbwa uswahilini bwana, hebu achana nao hawang'ati. Muda mwingine mtu unaweza ukawa unaongea ongea sana kufuatilia mapenzi ya watu, kumbe wale wanakuchukulia wewe ni mbwa uswahilini tu bwana, haung'ati, yani hauna madhara yoyote yale, yani hauna effect bwana, wanasema wazungu. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba bwana mimi natupa haya maneno nini, anaenda kuaffect watu fulani, lakini kumbe sio bwana, wanakuona wewe tu ni mbwa uswahilini ambaye hauna kitu chochote kile. Mimi ndivyo nilivyoelewa. Nini comment yako wewe kama shabiki pia na mfuatiliaji wa Rayvanny Vanny Boy, kijana huyu kutoka lebo ya WCB. Lakini pia anasema kwamba nyuzi zake yeye ni 90, za kwao zinayumba yumba mpaka zinafika laki. Unajua unaposema nyuzi 90 bwana, ni kwamba kitu kimesimama wima. Yaani unaposema nyuzi 90 maana yake ni kwamba kitu ambacho hakiteteleki, yani ni kitu ambacho kiko imara. Sasa unapoyumba mpaka unafika laki, unakuwa unazingua mtu wangu. Ndio kitu ambacho amekiongelea Vanny Boy Rayvanny. Lakini kuna maana tofauti tofauti za mashabiki ambao wameweza kuibuka na kusema kwamba I say huu wimbo ni kama vile unapambanisha kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba hapa juu Harmonize ameweza kutoka katika lebo ya WCB na sasa hivi anafanya kazi zake yeye kama yeye bila kusimamiwa na mtu yoyote yule. Sasa hii ngoma wanasema kwamba inakuwa kama inampambanisha kati ya Harmonize pamoja na Diamond, kwamba kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea endelea hapa juzi kati kwamba wale watu hawapatani na watu walikuwa wameshaanza kuwashindanisha sana, hasa kwenye mziki wa Bongo Flava, kwamba ni nani mkali kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Sasa watu wakawa pia wanamlaumu Diamond, bwana oh, sasa hivi wewe unaonekana umpi support Harmonize, unaonekana wewe asivyo unafanya tu mambo yako nini, ipo siku Harmonize atakuja kushinde sijui ni nini. Of course maneno alikuwa ni mengi sana, vijembe vya hapa na pale kwa Diamond Platnumz. Sasa Rayvanny ameweza kutoa hii ngoma na kusema kwamba wanakutukana nini bwana wakati level zako hawafati, yani kwamba wewe ni mtu mwingine. Na ikumbuka hapa juzi juzi Diamond Platnumz ametoka kutuletea bonge la tuzo katika upande wa community Best Community Award ambao wametoka huko kwenye nchi za watu. Of course hiki kitu kimeshtua sana mashabiki na kusema kumbe Diamond bado ni level ya kimataifa. Sasa ndio maana Rayvanny anasema kwamba wanakutukana nini bwana wakati level zako hawafati, wao ni mbwa tu wa uswahilini hawang'ati yani. Sasa wanasema wale watu ambao wanaongea ongea sana sometimes kwamba labda maneno yanaweza kama affect Diamond Platnumz, ndo Rayvanny anawasisitiza kwamba wao ni mbwa tu wa uswahilini, wanaongea ongea tu lakini hawatang'ata, yani hawatang'ata, hawana effect yoyote. Kwa Diamond atazidi kuwa juu mwanzo mpaka mwisho. Labda ndo kitu ambacho kwa upande wa pili mashabiki wa Harmonize lakini pia mashabiki wa Diamond Platnumz wameweza kufafanua hivyo kuhusiana na hizo mistari ambazo Rayvanny amezimba humo ndani. Nini comment yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji? Je, maana kubwa ni ipi? Maana kubwa ni ile ambayo mimi nilisema ya kumwimbia mpenzi wake, au maana kubwa ni hii ambayo inaongelea kati ya ushindani uliopo kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz? Lakini Kwenye wimbo huu bwana, unaonekana pia kuna mistari mingi tu ambazo zinaonekana mbona kama hazieleweki eleweki hivi, kwa sababu anasema kwamba kwetu sisi ni nyuzi 90, za kwao zinayumba yumba mpaka laki hivi. Unajua kwamba hivi karibuni bwana Harmonize ametoka kututambulisha Watanzania kwamba kuna ngoma fulani hivi ambazo zinakuja soon, yani naongelea zile collab ambazo alitutangazia kwamba zinakuja soon. Collab ya kwanza ilikuwa ni ile ambayo atafanya yeye na Davido, lakini pia collab nyingine ni ile ambayo atafanya yeye na Burna Boy. Lakini mpaka sasa hivi design fulani hivi inaonekana kama kitu hicho kimenyamazika. Sasa anasema mbona level zako zinayumba yumba mpaka nyuzi 100,000. Unajua unaposema kwamba nyuzi zinayumba mpaka 100,000, manake ni mambo yako haieleweki eleweki, yani antena haishikishiki, yani hatukupati, yani unaonekana huko kwenye mtandao mbovu yani. That's why anasema kwamba za kwao zinayumba yumba mpaka laki, ila ya kwetu imesimama kwenye nyuzi 90, kwamba sisi mambo yote yananyoka tu fresh, yani kila kitu kiko poa kabisa. Ndo mashabiki wanasema kwamba huo mstari unamaanisha hivyo, lakini mimi pia nakuletea maana yangu kwamba huu mstari huenda uko unamaanisha kwamba wewe sisi tumesimama nyuzi 90, ila za kwao zinayumba yumba mpaka laki, kwamba kwenye mapenzi yetu sisi tumesimama imara. Of course Mungu anatulinda, mambo yanaendelea mbele kila siku. Mnajua kuna mapenzi ambayo watu wanamtegemea Mungu, wanamuomba Mungu, wanasonga mbele kwa wanasimama katika nyuzi 90, upendo wa dhati nini unatawala ndani ya nyumba na vitu kama vile. Lakini kuna mapenzi yale ya watu wa mbea mbea wale unakuta yanayumba yumba sana mpaka nyuzi 100,000 uko 100, 100,000, milioni, unakuta sasa haieleweki eleweki, kila siku anapigana na nini na vitu kama vile. Lakini Rayvanny anasema kwamba sisi tumesimama imara. Of course kwa sasa hivi level ya WCB inaonekana kufanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava na ushindani ambao unaendelea baina ya zile lebo zingine ambazo zipo kwa chini chini kwamba zinazoshindana na lebo ya WCB. Basi naona kama ushindani huu kwa namna moja au nyingine mshindi tumpeni WCB, kwa sababu naona vijana ambao wamebaki kwenye lebo ya japokuwa Harmonize ameweza kutoka mwamba aliyekuwa anategemewa sana, lakini hata wale waliobaki naona bado wanaendelea kufanya vizuri sana, kwa sababu Diamond sasa hivi kidesign kama ameegemesha nguvu zake nyingi sana kumsupport na kumtoa Rayvanny Vanny Boy, kitu ambacho of course kinawafanya mashabiki waweze kushangaa kutokana na haya mapini ambayo anaachilia day after day Rayvanny. Of course Rayvanny kwenye wimbo ameondoka miondoko fulani hivi ambazo hajawahi kuondoka toka ameanza mziki. Tukiangalia mziki wake wa Chuchuma ni mziki fulani hivi ambao ni tofauti kabisa na huu wa Gimme That. Hii Gimme That bwana, of course imeonekana ni collab ambayo iko vizuri sana na itafanya vizuri sana kwa sababu ndani ya dakika 10 tu ilikuwa na viewers wengi sana, ni zaidi ya viewers 15,000. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo hii collab inaenda kuingia on trending na kumtoa kabisa yule Chuchuma, na pia ndo hiyo hiyo pia bado ni ngoma yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course kinaonekana kwamba lebo WCB imejipanga kimapinduzi ya hali ya juu. Together we can. Usisahau kusubscribe kwa kugusa button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha turn on the notification ili wa kwanza kabisa kupata zile update zote. Hala.